Hizi upo wapi? Aliyefanya mawasiliano hayo anamuuliza ndugu yake. Jamaa bila yana alijibu pala alipo, huku aliyewasiliana na huyu ndugu akasema, naona unazidi kutokomea tu. Jamaa akaangukwa na kicheko. Siku hii jamaa huyu anazungumza na jamaa mmoja. Hapo hapo mazungumzo haya yaliibukia kwa kaka mmoja ambaye alipata bahati mbaya ya ugonjwa wa mwili wake nusu kupooza. Hapa hapa jamaa alimuuliza huyu ndugu, vipi, anaendeleaje? Jamaa hali yake ni mbaya na mwili mzima sasa viungo havifanyi kazi, kila kitu hapo hapo, na mkewe imebidi aombe kustaafu kwa miaka 55 ili amhudumie mumewe. Kaka, maisha yana mengi.
The people sing and dance at There's always just a chance at for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and
Yalizungumzwa mengi msikilizaji wangu, maana hawa wanaozungumza wote wawili ni watu makini na wanaongea kijamaa. Jamaa akamuuliza nduguye, vipi 2025? Jamaa akajibu, hizo habari za sarakasi mimi siziwezi kabisa. Mimi nimeamua kurudi katika taaluma yangu, angalau nisichume dhambi zaidi. Ndugu huyu akasema hata yeye hana hakika kama 2025 ataingia katika sarakasi hizo, maana michezo ya siasa sasa ni kuhangaika na magunia ya pesa. Sasa siasa ni kamali.
we have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani.
Ndugu huyu akasema tena, umenikumbusha kitu. Kuna tajiri mmoja alifuatwa na mwanasiasa mbabe na kumwambia, nipe pesa za kampeni za kura za maoni, ninagombea kura za maoni jimbo hili. Kutokana na ushawishi wa huyu mwanasiasa na nguvu zake, hapo hapo akapewa milioni 300. Mwanasiasa akatoka zake na furushi lake kutokomea kuchukua fomu ya kura za maoni katika chama na kuanza kuchanja mbuga za kuwasaka wajumbe mmoja mmoja.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Hapa mjumbe mmoja mmoja alipewa kati ya shilingi 100,000 mpaka 300,000, huku wajumbe wenye vyeo vya juu walipata zaidi. Kabla ya siku mbili wajumbe kukusanyika kupiga kura za mapendekezo ya kuchagua jina moja ili kwenda vikao vya juu, mbunge anayetetea jimbo hilo alikuwa hoi bin taban, akiona kila dalili za kushindwa, maana kuna mwanachama mgeni, upepo wake unavuma kweli kweli. Mbunge anayetetea jimbo hilo akawa anakaribia kusalimu amri kama mbuzi anayechinjwa machinjioni, huku kichwa chake kikielekezwa kibra. Siku ya kupiga kura zilikimbia mithili ya moto unaowaka msituni. Ghafla mbunge mtetezi alipokea simu.
Ae, ae, walimwengu. Ae, ae, walimwengu. Walimwengu fungueni masikio msikie mazingara ya dunia yanayotuhusu wenyewe. Tujihadhari wanadamu tunaoishi nao wana yeye. Ae, ae, walimwengu. Ae, ae.
Kaka kwema, mimi fulani bin fulani, na kuomba tuonane na jambo la haraka la kuzungumza nawe. Mbunge mtetezi ni jamaa muungwana, akafika kwa huyu jamaa aliyopiga simu ambaye ni yule tajiri wa bilioni 300 zilizobadilisha upepo. Tajiri akasema, mimi ninaufuatilia mchaguzi wa jimbo letu, mimi nina miradi kadhaa kule, mimi sina maneno na wewe, lakini naomba nikuambie kitu.
Natambua unavyopambania kupata tiketi ya chama chetu. Sasa naona kuna kila dalili utashindwa na huyu jamaa mgeni. Nataka nikusaidie wewe, nikusaidie. Wewe ni ndugu yangu, nitakupa milioni 600 na nina hakika siku hizi mbili upepo utabadilika. Utabadilika tu. Huyu jamaa anayekusumbua alifika hapa na nilimpa shilingi milioni 300. Wewe nakupa mara mbili yake, nenda kapambane naye.
Walimwengu, ae ae, walimwengu, walimwengu, fungueni masikio msikie mazingara ya dunia yanayotuhusu wenyewe. Tujihadhari wanadamu tunaoishi nao Bwana. Dunia sasa imani imekwisha, nyoyo za watu zimebadilika, wala hakuna uaminifu tena. Si wanawake, si wanaume, si kwa wazee wala si vijana, wote tunakwenda mzabwa mzabwa, kwenye watu 10 binadamu mmoja.
Watu ulaghai ndiyo kumezidi, watu wamezidi kudhulumiana, kila mahali ukatili na dhuluma, utu umekwisha, umebakia unyama.
Dunia sasa imani imekwisha, nyoyo za watu zimebadilika,
Mheshimiwa akapokea mzigo na kuweka katika gari lake, akamshukuru tajiri huyu na kurudi kifua mbele kuwaona kwa mara ya pili wajumbe wale wa chama kile. Sasa msikilizaji wangu, wajumbe wanarudiwa mara ya pili. Wajumbe wanafikiwa na neema kama wako picnic, wakapewa mgao kama wa mwanzo kila mmoja, huku sasa hata baadhi ya watiania wakafikiwa na kupewa kati ya shilingi 300,000 na shilingi 600,000. Mheshimiwa mbunge anayetetea jimbo akawaambia watiania wenzake, jamani, yule ninayeshindana naye ninamweza mimi, nyinyi hamumwezi. Ninaomba ongezeni nguvu kwangu na wajumbe wenu nitawawezesha. Kweli hilo likafanyika, na ndani ya siku mbili kila mtiania na yeye akapewa chake na zingine kuwafikishia wajumbe wao. Nyuma ya pazia, bodaboda zilikuwa zinawasaka wajumbe wa jimbo hilo mithili ya siafu na kuhakikisha kila mmoja anapata mgao wa pili kutoka kwa mbunge wao anayelinda kiti chake. Na kweli kazi hiyo ilifanyika vizuri. Siku ya kupiga kura za maoni ikafika na mshindi alikuwa yule yule mbunge anayetetea jimbo lake.
Si kwa wazee wala si vijana, wote tunakwenda msabwa msabwa, kwenye watu 10 binadamu mmoja.
Fundi cherehani kaletewa vitambaa, mwenyewe kataka suruali tatu. Fundi akajibu hewala vimefika, kumbe mfukoni fundi kachacha, vitambaa kauza na pesa kati ya ndani. Wiki iliyofuata mwenyewe kafika, anauliza wapi suruali zangu? Fundi analia yoyoyoyo, anaulizwa fundi walia nini? Ati anajibu nimeibiwa.
Dunia sasa imani imekwisha, nyoyo za watu zimebadilika, wala hakuna uaminifu tena. Si wanawake, si wanaume, si kwa wazee wala si vijana, wote tunakwenda msabwa msabwa, kwenye watu 10 binadamu.
Ndugu huyu anayeongea na ndugu yake akasema, kaka, mimi nilipata 600,000 nikawapa wajumbe wangu wawili 100,000 moja, mimi nikabaki na 300,000 na 100,000 nikaweka mafuta katika gari langu. Msikilizaji wangu, mawasiliano hayo yanafanyika wakati huyu anayesimuliwa anachunga mbuzi zake jioni moja. Muda huo dume kubwa la huyu mfugaji likayaona majike ya kundi lingine, likajichanganya na likawa halionekani kabisa. Hapo hapo jamaa anayechunga mbuzi zake akamuomba msamaha huyu ndugu na kwenda kulisaka dume lake la mbuzi, na aliliona na kurudisha mifugo yake nyumbani kwake.
Imani imekwisha, nyoyo za watu zimebadilika, wala hakuna uaminifu tena. Si wanawake, si wanaume, si kwa
Anasema nini siku ya leo? Kwa hakika Jaji Warioba anasema wananchi hawa wanaona.
Lazima uanze kuwa na wasiwasi. Sasa ikifika mahali wananchi hawaamini katika utaratibu wa uchaguzi, ni kwamba hawatakuwa na imani na viongozi, hawatakuwa na imani na viongozi. Hilo ni moja kwa utaratibu huu wa kiserikali. Lakini msingi wa uchaguzi unatokana pia na taratibu zile zilizo katika vyama, kwa sababu huko na huwa wanakuwa na uchaguzi. Kule kuteua wagombea ni uchaguzi. Wananchi hao wanaona vyama vinalalamika hakuna haki kwenye uchaguzi huu, lakini wananchi wanaona hayo hayo kwenye vyama vyao hakuna haki. Na zaidi imekuwa ni uchaguzi wa fedha. Kuna rushwa nyingi kwenye vyama, kuna upendeleo mwingi kwenye vyama, kwenye uteuzi, na wananchi hao wanaona, kwa sababu nyinyi mnateua watu ambao watakuja kuwawakilisha, lakini kwa mambo haya mnayofanya, mnayafanya kwa maslahi yenu, sio ya wananchi. Wananchi wanaweza kuwa na mtu wanaona huyu ndio anaweza kuwa kiongozi wetu, lakini ukienda kwenye taratibu hizi za uteuzi unakuta wanasema maslahi ya chama.
You I got tired to see me face. Can't get me out of the race. Oh man, you said I'm in your place. And then you draw back, yeah.
MwanaKwetu anasema wananchi kweli wanaona. Katika kisa hiki wananchi wanatambua huyu mheshimiwa alivyoshinda kura za maoni. Ukiweka kando hayo matumizi ya rushwa. Kumbuka wananchi wanaketi wanasimuliana hali ilivyo. Msikilizaji wangu, yakumbuke maneno haya. Kaka, mimi nilipata 600,000 nikawapa wajumbe wangu 100,000 moja, na mimi nikabaki na 300,000, 100,000 nikaweka mafuta katika gari langu. Msikilizaji wangu, kumbuka maneno ya Jaji Warioba, anasema wananchi hao wanaona na ndiyo maana wanasimuliana. Hakika inayosemwa na Jaji Warioba ndiyo ukweli na lazima tubadilike, na tusipofanya hivyo jamii haitokubaliana na hali hiyo. Sio wote wanaopokea rushwa wanakubaliana na rushwa, bali mazingira yanasababisha hayo kutokea, na ndiyo maana masimulizi yako mengi zaidi ya haya ya makala ya MwanaKwetu. Kwa hakika hii kazi anayoifanya Jaji Warioba ni kubwa. Wengine wamekaa kimya kana kwamba hakuna kitu kinaendelea, lakini chaguzi za kura za maoni zimejaa rushwa. MwanaKwetu upo?
As we guarded the palace so majestic.
Kumbuka tu maneno ya Jaji Warioba, anasema wananchi hawa wanaona. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Them I got tired